Sijambo.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Catherine Fraser Kavishe.
Catherine. Mgeni wetu anaitwa Catherine na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana vipaji kabisa, ndio maana amekuja katika nyumba ya vipaji. Catherine, upo darasa la ngapi?
La sita A.
Darasa la 6A. Na kipaji chako ni kipaji gani?
Kipaji changu ni cha kuchora.
Cha kuchora. Na kimsingi kabisa mpaka sasa ulipofika, ulianza lini kuchora?
Nilianza kuchora nikiwa la kwanza.
Darasa la kwanza kabisa. Na ulijuaje kama una kipaji cha kuchora? Ulijuaje kama una kipaji cha kuchora?
Nilijua wakati nilipokuwa nashindana na rafiki yangu kuchora picha za watu mbalimbali.
Kwa hiyo ukasema mimi najua kuchora kabisa. Ndio ukasema kwamba unajua kuchora.
Eh.
Familia inakusupport kwa kiasi gani? Mama, baba wanakusupport kwamba unachora au wanakuambia bwana nenda kasome bwana shuleni?
Wananisapoti familia yangu, dada zangu, kaka zangu.
Kwa kila kitu kabisa. Okay. Mama yupo hapa leo?
Eh, yupo.
Okay, baba naye?
Hayupo.
Yeye amesafiri. Okay. Na kwa ujumla picha ambazo umezichora mpaka sasa hivi ni ngapi? 15. Na katika picha zote ambazo umezichora hizo 15, ni picha gani ambayo unaipenda zaidi?
Picha Mtakatifu Rita wa Kashia.
Okay. Unayo hapo?
Eh.
Tuonyeshe watazamaji, tuone picha ambayo anaipenda zaidi Catherine, ambaye ndio mchoraji kabisa na ndio mtu wa kwanza kuja mwenye umri mdogo kabisa Vipaji TV na kuonyesha kipaji chake kilivyo cha kuchora. Picha ndio hiyo hapo. Okay. Hiyo ndio picha bora kabisa kwa Catherine, na nataka utuambie sasa Catherine, kama una kumbukumbu nzuri, ulitumia muda gani kuchora hiyo picha?
Kama dakika 14, 15.
Dakika 14, 15 umechora picha nzuri kama hiyo. Jamani, tupigeni makofi tafadhali. Safi sana. Na shule yako unaisoma sasa hivi kuna somo la kuchora?
Hapana.
Hapana. Haikuathiri chochote kwenye kipaji chako?
Hapana.
Unaonaje kwa mfano ungeenda shule ambayo inajifunza kuchora, pengine mama ulishakwambia swali?
Ndiyo, nishawahi kumwambia akasema mpaka nitakapomaliza shule ndo atanipeleka.
Sasa Catherine, ndoto zako kabisa wewe ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa mtu mzima hapo baadaye, ulitamani kuwa nani ukiacha kuchora?
Nilitamani kuwa daktari.
Na ndoto hiyo bado ipo?
Ndiyo.
Ipo eh? Sasa swali la mwisho labda nikuulize. Kwa mfano, umeshakuwa daktari, si ndio? Just challenge question. Umeshakuwa daktari na kuna mgonjwa anaumwa, eh?
Ndiyo.
Na wewe unahitajika ukanusuru maisha yake. Na huku pia kuna dili la kuchora ambalo linaweza kugharimu wewe ukapata pesa nyingi sana kwa tajiri namba moja Tanzania. Utakwenda kutibu mtu au utakwenda kwenye pesa?
Nitaenda kuokoa maisha ya watu, ya mtu huyo anayekaribia kufa.
Okay. Asante sana Catherine kwa kuja hapa. Na napenda pia kuwashukuru pia watazamaji wetu wa Vipaji TV, lakini usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila video ambayo inakuja. Jina langu naitwa Adam Kiomile, nipende kutoa pia shukrani zangu za dhati kwa director wangu Sid Boy kutoka Kigamboni, vile vile producer wetu Gideon Kitamboya. Nasema hivi, bye bye.